Kubwa zaidi ni kuhusu serikali iliusahau mfuko wa maendeleo ya serikali za mitaa, lakini sasa umeukumbuka na kuweka fedha zaidi mle kwa ajili ya kutekeleza miradi mingine ya maendeleo ambayo ilikwama katika kipindi cha nyuma, na hivyo wadau nao wamejitokeza kwa wingi. Habari za usiku, mtazamaji wa TBC1, na karibu katika habari hizi za uchumi na biashara. Mimi naitwa Stanley Gansel. Serikali imetoa shilingi bilioni 251 kwa mfuko wa maendeleo ya mamlaka ya serikali za mitaa ili kuweza kukamilisha miradi iliyoibuliwa na wananchi vijijini ya ujenzi wa nyumba za walimu, madarasa na zahanati. Wakizungumza na wadau wa maendeleo wanaochangia mfuko huo, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene na naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji wamesema katika miaka miwili ya hivi karibuni serikali ilishindwa kutoa fedha, hivyo kuifanya miradi mingi kukwama.
Serikali kwa maana ya sisi TAMISEMI na Wizara ya Fedha, na tumewapa commitment kubwa wenzetu wadau wa maendeleo, na wamefurahi sana kwamba tunarudisha ule utaratibu wa mfuko ule, na wao wamekubali kwamba wataweza kuchangia na commitment zao watazileta. Lakini tuna hakika sasa wananchi wetu watafurahi kwa sababu miradi yao wanaoibua, maboma yaliyokuwepo yote yatamaliziwa, na hivyo kuongeza utoaji wa huduma za jamii vizuri, na hususan maeneo ya vijijini.
Wetu wafanye nini? Wananchi wetu wanafahamu fursa zilizopo kwenye maeneo yao na wakishazifahamu.